Tutaangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5. Tutasoma mistari miwili tu, ya 6 na ya 7. Biblia inaandika, nasema maneno haya: basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye Mungu hujishughulisha sana na mambo yenu. Yeye Mungu hujishughulisha sana na nini jamani? Na mambo yetu. Anafanya hivyo kwa sababu anatupenda sisi, ni viumbe vyake. Na ndio maana mkutano wa Injili ni tofauti kabisa na mikutano ya aina yeyote, kwa sababu mahali popote mikutano ya Injili inamwadresi Mungu, inamuelezea Mungu nini mawazo yake kwa wanadamu. Na ndio maana mimi kama ndugu yako Askofu Elibariki Sumbe tumetoka Arusha pamoja na baadhi ya watumishi ambao tuko hapa. Lengo lake kubwa si tu kuja kushangaa Mwanza. Lengo lake kubwa ni kuja usikie kile Mungu anachotaka usikie. Haleluya. Kwa sababu ndiye mtawala wa mbingu na nchi. Hakuna mtawala mwingine. Mungu ni mtawala wa mbingu na nchi, na ndiye aliyeumba mbingu na nchi, na ndiye aliye design kila kitu kilichopo, na wote ambao wa ngazi tofauti tofauti duniani, ziwe za utawala, za maongozi, za namna zote, Mungu ameziweka. Na tunapoangalia neno lake, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wake ulio hodari. Alafu anasema atawakweza. Atafanyaje? Kuwakweza ni kufanyeje? Atawainua. Kumbe mwenye kuinua mwanadamu katika nafasi yeyote ni Mungu. Haleluya. Mungu ana wivu sana kumtaka mwanadamu aliyemuumba wa namna yeyote ile amwegemee yeye, amtegemee yeye, ili yeye Mungu kwa kuwa alimleta mwanadamu huyo duniani au akasababisha mwanadamu huyo kuzaliwa kawepo duniani, lengo lake sio aje aibike, lengo lake aje afanikiwe. Si tu mafanikio naye yafikiri ya kimwili tu, ni mafanikio ya yeye Mungu kuwa na huyo mwanadamu. Ukiwa na Mungu, nataka nikwambie kila mafanikio yatafika, yatatimia. Sema amina taratibu. Haleluya. Ndio maana asema nyenyekeni, jitisheni kwake, maana yeye ndiye anayejishughulisha sana, sio kidogo. Anajishughulisha sana na nini watu wa Mwanza? Na mambo yetu. Haleluya. Mungu ameenea kuhakikisha hata yale ambayo huyajui kwamba anaweza kukusaidia, yeye yuko tayari kukusaidia. Mambo yetu manake ni mambo yetu yote, ukiacha yale mabaya ya dhambi, maana Mungu ni mtakatifu. Ndio maana kila anayenyenyekea na kutafuta uso wa Mungu, mtu huyo maadui zake wanapigwa kirahisi. Sema amina kama unanielewa. Maadui zake wanapigwa mbele ya macho yake. Kila anayenyenyekea na kumweka Mungu 100% kwenye moyo wake. Nataka nikwambie, ukimweka Mungu 100% ndani ya moyo wako, uko salama. Maadui watakuja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba. Sio watafukuzwa taratibu kistaarabu, Watatawanywa. Unajua kutawanywa? Watatawanywa kwa njia ngapi? 7. Sio njia 2, 3, 4. Kwa hiyo mshike Mungu 100% ndani ya moyo wako. Na yale ambayo wewe huwezi, yeye atakuwezesha kushinda. Maana yeye ameshinda mauti na kuzimu. Haleluya. Si unajua Yesu alikuwa ni Mungu? Haleluya. Anasema mimi na Baba tu moja. Hakuna kugawanya, yeye na Baba tu moja. Kwa hiyo shetani alipokuwa anapigwa kwa mamlaka ya kiroho pale msalabani, ilikuwa Mungu anampiga shetani kwa mamlaka. Kristo alikuwa anampiga shetani kwa mamlaka, akashuka mpaka kuzimu. Sema mpaka kuzimu. Alipofika kuzimu hakuongea, maana ni mtawala wa mbingu na nini. Akashuka kuzimu. Kuna mji mmoja unaitwa kuzimu. Ule mji ndio unayetesaga wanadamu, maana huko yuko anayeitwa shetani, yule joka kuu yuko huko. Alipokuwa amemnyang'anya Adamu wa kwanza mamlaka, si unajua alimnyang'anya Adamu wa kwanza mamlaka? Yesu akaja kama mwanadamu wa ngapi? Wa pili. Alipomaliza mtihani wake Yesu Kristo pale msalabani, akamwaga damu isiyokuwa na hatia. Shetani akajua nimemmaliza hata huyu, kama alivyomaliza Adamu wa kwanza, nimemmaliza na huyu. Kumbe alikuwa anaota ndoto za Abunuwasi. Mwambie mwenzako kuna ndoto za Abunuwasi wewe. Mwambie mwenzako kuna ndoto za mchana. Sema amina. Lakini kuna ndoto za Mungu aliye hai. Hizo ndio nazileta mbele yako ili uweze kushinda. Ninasema nina wivu na watu wa Mwanza. Wangejua kitu ambacho Mungu amekibeba mahali hapa, wangekuja wote bila kujali dini zao, bila kujali vyeo vyao, bila kujali nafasi zao, maana yuko Mungu mahali hapa awapaye wanadamu kushinda zaidi ya kushinda. Yeye aliyetupenda akafa msalabani. Sema amina, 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 amina. Haleluya. Na siku zote nne nataka niwaambie, hata wale ambao wameng'ang'ania nyumbani wana mashaka, maana wanadamu wameachiliwa mashaka. Wanasema huyu ni wa dini gani? Huyu ametoka wapi? Huyu labda atatushawishi atupeleke kwake. Mimi nawaambia nitawapeleka kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyeshinda mauti na kuzimu. Sema amina wewe. Biblia inaniambia Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Sema amina. Uko tayari kunisikiliza dakika 5 10, alafu nimkaribishe Yesu awepo hapa katikati yetu? Woo! Sema amina kama unanielewa wewe. Yuko aliyeshinda mauti na kuzimu. Hababaishwi na mwanadamu, hababaishwi na majini, hababaishwi na uganga, hababaishwi na mauti. Yeye alishinda mauti ili washinde mauti. Yeye alishinda maskini ili washinde maskini. Yeye alishinda laana ili wao wasilaaniwe. Sema amina watu wa Mwanza. Mungu anatafuta mwanadamu, maana amemuumba kwa sura na kwa mfano wake. Mungu anamsaka mwanadamu hata kama amechawiwa kiasi gani, hata kama amelundikwa amekuwa mapangoni kiasi gani, hata kama wamemloga wanaambia hatatoka mpaka afe. Yesu anamtafuta mtu kama huyo. Yesu anatafuta wanadamu ambao wameharibiwa future zao, watoto wao, wake zao, ardhi yao, njia zao, elimu zao. Yesu anawatafuta watu hao, awarudishe kwenye position, awarudishe kwenye nafasi, ajitukuze, ajulikane yuko Mungu aliye hai. Kama kuna majini yanayetesa watu, yuko Mungu mwenye malaika anayesaidia watu. Hebu sema amina kama unanielewa kwenye viwanja hivi. Nakupa uhakika kwamba yu hai. Na kwa sababu yu hai, mimi sihubiri dini yako. Mimi namhubiri yeye ili atokezee hapa.
Na akitokezea hapa, mimi najificha huku, yeye mnamuona yeye. Yeye apate heshima, yeye ajulikane amefufuka yu hai, ili ukawaambia watoto wako na vizazi vyao, ukawaambia na wajukuu wako kwamba yuko Mungu aliye hai. Ndio maana nasema najishughulisha sana yeye Mungu na mambo yetu, na mambo yetu. Kumbe Mungu anajishughulisha na mambo ya wanadamu. Wao wameambiwaje juu ya Mungu? Wao wamepewa tafsiri gani juu ya Mungu? Kila anayemnyenyekea Mungu, maana yake kila anayotafuta uso wa Mungu, Mungu atakuwa adui wa maadui zake. Maadui zako ni akina nani? Ukiwa maskini, huyo ni adui. Ukiwa umeolewa na hujapata uzao, huyo ni adui. Utasa ni adui. Ukiwa umesoma na huna kazi na una future nzuri lakini haufikii, huyo ni adui yako. Ukiwa unaomba usiku na mchana ili ufikie hatima fulani na haufikii, elewa una adui anayekuzuia. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, lakini umeomba hupewi, elewa kuna adui anakuzuia. Ikiwa una watoto uliowazaa na umewapenda, lakini kuna namna kimepita katikati yenu kwenye familia, wakatawanyika, wakakuacha, hakuna na msaada, na wao huko walikokwenda hawajui maisha yao, wanatamani wafanikiwe, wafanikiwe, elewa huyo ni adui wa familia yako. Mungu amekuja kushughulika na maadui wako. Mungu akishughulika na maadui zako, nataka nikwambie watu wa Mwanza, utampenda, utamfuata kama Petro alivyomfuata Yesu Kristo. Petro hakuwa na haja na injili ya Yesu Kristo, hakuwa na haja ya kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, kwa sababu maisha yake yalikuwa na nuko maskini, hata kama alikuwa na taaluma za uvuvi. Tangu ujana wake, Biblia inaniambia alikuwa mvuvi wa samaki. Kwa hiyo uchumi wake alijua utapatikana kwenye uvuvi. Wavuvi wote hapa tuna ziwa Victoria, watu wote ambao wanashughulika na uvuvi wa ngazi tofauti tofauti, wengine unakuta wana mashua zao, wengine wana vyombo vile vya kwenda kasi, unakuta wana vyombo vile vya kuvulia kama nyavu na hali kadhalika, wana makampuni yao wamewekeza pale, wakijua huo ndio uchumi wao utakao wainua. Akina Petro naye walikuwa vivyo hivyo, lakini Petro mpaka utu uzima unamkuta akiwa maskini. Namba mbili, akiwa anapigwa na magonjwa. Biblia inafunua siri kidogo, inasema wakati fulani amekumkubali Yesu Kristo, lakini kwa makusudi, Yesu ni Mungu, yeye ni neno la Mungu, naye alikuwa neno. Hapo mwanzo kulikuwako na neno ambalo lilishuka kwetu likavaa mwili, tukaona utukufu kama utukufu wa mwana atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Siku moja akapita kwa kina Petro, akakuta mkwe wake, mama mkwe aliyemzalia mke wa Petro ni mgonjwa. Kwa hiyo kwenye boma la wa Petro kulikuwa na mlango wa magonjwa. Tunaenda sawa? Lakini anamtumikia Mungu, magonjwa hayaondoki. Nisikilize vizuri. Petro hakuwa na haja ya injili. Petro alisikia maneno mengi ambayo hakumsaidia. Yamkini na yeye alikuwa na dini kama ya kwangu, kama ya kwako, haikumsaidia. Ndio maana Yesu alipomfuata amwazime chombo ili ahubiri injili. Kwa nini alimwazima Petro chombo chake cha uvuvi ili Yesu ahubiri injili? Ni kwa sababu Yesu alikuwa anasongwa na makutano. Sema alikuwa anasongwa na makutano. Baadhi yao walijua wakipeleka matatizo yao, matatizo yanaondoka. Kwa hiyo walimpenda kwa sababu walijua ukimpelekea tatizo lako linaisha. Lakini hawakumjua Yesu Kristo kwamba yeye ni mfalme wa vitu vyote. Si tu mkuu wa uzima, lakini pia ni mkuu wa kuondoa maskini. Maana Biblia inasema alikuja kama maskini ili tuwe matajiri. Sema amina. Na ndio maana maadui wa msalaba ambao wanatoka kuzimu walikuja na injili moja tu ya mafanikio. Nataka nikwambie mafanikio yanatoka kwa Yesu kuja kwenye roho ya mtu. Ukimpokea Yesu kwanza, Yesu kwanza, ukajazwa na Roho Mtakatifu wake kwanza, ukatembea naye, ndipo mabadiliko yanapoanza kutokea, maana uko na mkuu wa uzima. Sema amina. Lakini kuzimu inaweza kukuibia mali. Lakini angalia, Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao, tabia zao. Ni wazinzi, ni waongo, ni waporaji, ni watu wenye kujisifu, wanapenda kujiinua. Utasikia wana viburi na matusi. Sikiliza, hiyo sio ufalme wa Mungu ali hai, huo ni ufalme wa kuzimu. Asikiaye na afahamu. Yesu ana tabia yake. Ndio maana anasema nyenyekeeni kama awayote si mnyenyekevu rohoni, si mtiifu katika njia zake. Maisha yake na maneno yake anayoongea ni vitu viwili tofauti. Ujue huo sio mlango mwanakondoo, ni kitu kingine. Mungu atusaidie. Petro alijua injili nyingi, akasema ni hao hao. Yesu akamwambia, Yesu alikuwa anajua amefanya kazi usiku kucha, hakupata samaki. Ni sawa si sawa? Uchumi haukuna, na huku ana mama mkwe yuko nyumbani. Yesu akijua kila kitu akamfuata taratibu, anamwambia Petro, hey. Kabla hajaitwa Petro alikuwa anaitwa nani? Simoni Bar-yona, si ndio? Akamwambia, Bwana, unaweza ukaniazima mtumbwi wako nihubiri injili? Lengo lake ili nikae karibu na maji huku, maana hapa watu watanisonga sana. Ndio hiyo tu. Kwa hiyo niazime chombo chako Bwana, niingie kwenye hatua kama 5 ndani ya maji, ili watu wasinisonge huku, wao wakae ng'ambo ya maji huku. Petro akamwambia, haya Bwana, chukua, hakuna shida. Kwanza mimi mwenyewe nimepumzika hapa, natengeneza tengeneza nyavu hapa, sijapata kitu. Yesu akahubiri juu ya ufalme wa Mungu, akiwaambia wanadamu kwamba yeye ni nani, akiwaambia tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake ufalme Mungu anayesema ni mara mbili. Anasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Moja, maana yake tubuni, Mungu awe pamoja na wanadamu. Ameruhusu ufalme wake urudi kwa wanadamu kama ambavyo alitaka kutoka kwa Adamu, ambaye alipewa mamlaka, na siku zote jua linapopunga Mungu alikuwa anawatembelea hao wanadamu. Dhambi ilipokuja, mwanadamu akatengwa mbali na ufalme wa Mungu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo la kwanza alipokuambia tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia, maana yake sio kwenda mbinguni, maana yake Mungu anataka kutembea na mwanadamu. Ndio tafsiri yake. Namba mbili, tubuni maana ufalme wa Mungu karibia, maana yake zitakuwepo nyakati ambazo kanisa litakuja kunyakuliwa duniani. Na hata kama kanisa bado kuja kunyakuliwa, maana anayejua siri hiyo Biblia inaambia ni Mungu peke yake. Hata mwana mwenyewe Yesu Kristo amemficha. Tunaenda sawa? Na anasema atakuja kama mwivi asiyejua kwamba mwivi ataingia saa ngapi. Tunaenda sawa? Kwa maneno mengine anawaambia jiandaeni, msiridhike na hii dunia. Kuna saa usiodhani adui anaweza akakumaliza. Saa usiodhani Mungu ataitaka roho yako. Ndio maana watu nasikia leo ukienda Bugando Hospital na hospitali zingine utakuta wametenga kitu kinachoitwa mochwari. Na ukiingia huko mochwari utakutana na wanadamu wenzetu waliokufa. Wamelala huko, wanangojea utaratibu wa ndugu zao kuchukua miili kwenda kuistiri. Kwa hiyo kuna saa ya kunyakuliwa kibinafsi usioijua, na shetani naye ana kisasi. Siku zote anaangalia hao watu wanaweza kumkimbilia Yesu Kristo, uzima wa milele ukaja juu yao. Na shetani ana sifa kuu tatu: kuua, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo anataka kuwaua. Akishakuhisi kwamba unaweza ukamwacha, anaweza akakuua kwa ajali, anaweza kukuua kwa magonjwa, anaweza kukuua kwa vitu vya kufisha, ili tu uondoke haraka, maana utaukosa ufalme wa Mungu. Petro baada ya kutii tu Yesu akamaliza injili. Alafu Yesu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Anarudisha shukurani kwa Petro. Anamwambia, Bwana, nashukuru chombo chako hichi hapa, chukua. Akamwambia, na asante, nashukuru. Lakini akamuuliza, umepata samaki hapa? Asema, Bwana wewe sikiliza, mimi nimefanya kazi usiku kucha nisipate kitu. Umesikia alichosema? Si ndio imeandikwa hivyo? Nimefanya kazi usiku. Maana yake angalia, wewe unalalaga watu wanafanya kazi usiku kucha, lakini ni maskini. Haitoshi hata hiyo familia. Hata kujenga unahangaika na mikopo na ujui unaiona Jumatatu itafika saa ngapi kurudisha mkopo huko ulikokopa, tumbo linawaka moto. Hata ukipewa samaki na wali unashindwa kula vizuri, maana bado hujapata marejesho. Unaiona Jumatatu leo ni Alhamisi, unaiona kama ni kesho, maana bado hujashika noti ya kurudisha marejesho. Kama unafikiri natania, wewe nenda muulize Petro, atakwambia maskini maana yake nini. Wangapi wananisikiza? Hakuna kitu kibaya, mtu asikudanganye, umaskini haulipi. Umaskini hauna heshima. Umaskini shetani ameuleta duniani kuwapiga wana wa Mungu ili wasiamini kwamba Mungu anaweza, ili wamchukie Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Petro akawa mbishi mbele ya Yesu Kristo. Maana alimwambia rusha nyavu zako hapa. Akasema huyu bwana nikimwangalia ni Myahudi. Myahudi wa wapi huyu ambaye haelewi mazingira haya? Samaki hawavuliwagi mchana, wanavuliwa usiku. Ndio maana nimemwambia nimefanya kazi usiku kucha na makarabai huko yanawaka, samaki hawataki kuingia kwenye mtego. Wao wananiambia mchana jua inawaka, weka nyavu hapo. Myahudi wa wapi huyu? Yesu anamwangalia tu. Kumbe yeye ndiye mkusanya samaki. Kumbe yeye ndiye bwana wa utajiri. Kumbe anajua mito, anajua maziwa, anajua bahari zote ziko chini ya umiliki wake. Anambia wewe tupia nyavu. Petro akaona nisibishane na kuhani. Akamwambia kwa neno lako itazishusha nyavu, otherwise nisingeshusha nyavu. Lakini kwa mara nyingine kama anamwambia baki hapo usiondoke, sijui kawa na injili ya utapeli, baki hapo. Sijui asema Bwana, alafu asema Bwana, ukiondoka unakufa, asema Bwana, ukiondoka una njaa, asema Bwana, leta, unatoa, lakini unabaki maskini, asema Bwana, wewe baki hapo. Petro anamwambia kwani mimi na haraka, we endelea. Nitupia wapi? Tupia nyavu hapo. Mchana. Tena kina ni kidogo. Kwani alimwambia nenda mpaka kilindini? Samaki si wanapatikana kilindini? Ni sawa si sawa? Maana yake kwenye maji ya kina kirefu. Saa hiyo ni mchana. Yesu anahubiri injili, watu wanaogelea hapo. Watu wanaoga, watoto wanacheza hapo. Samaki gani atakuja hapo? Lakini anambia we tupa nyavu. Tupa nyavu. Sumbe tupa nyavu.
Tupa nyavu. Na tupa nyavu kwenye moyo wako, maana leo ni siku yako. Sema amina kama unanielewa. Akatupa nyavu. Haikuchukua dakika chache, ghafla Petro hakumwangalia Yesu mara mbili, akakimbia kuanza kuwaita wenzake. Kumbe wenzake naye wana umaskini wa kumtosha. Apendaye usingizi atapata umaskini wa kumtosha, Biblia inasema. Kwa hiyo ilikuwa wana umaskini wa kutosha na usingizi hawautaki, wamefanya kazi usiku kucha. Kwa nini? Na Mungu asema kila tabariki kazi ya mikono yako. Mbona wewe bado hujabarikiwa? Tatizo liko wapi? Nimekuambia kuna adui nyuma yako. Leo adui ataondoka, utamwona waziwazi akiondoka. Haleluya! Utamwona waziwazi akiondoka. Utaona huduma za watumishi zikistawi. Utaona watafikia hatima yao. Sema amina. Petro akaona nyavu zinazama, kuangalia namna akaona masamaki makubwa mpaka yanamchungulia, ambaye unashangaa nini? Tuchukue, sisi ndio uchumi wako, wacha kuzubaa wewe. Petro akaanza kusema, wewe Yohana, mko wapi? Mathayo, mko wapi? Tuko huku, njooni jamani, nisaidieni. Wakaanza kuleta na vyombo vyao, wanasema masamaki yamekuwa kacha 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 kacha, uchumi kacha kacha kacha, uchumi huo, uchumi huo. Petro alipomaliza kuvua, ni kama Yesu anamwangalia tu, anambia shusha nyavu zingine, unazo au? Anaangalia sema ni kama ninazo hivi, anamwangalia Yesu hivi, anachukua nyingine, anazichukua, anatupia tu hapo karibu, anaona masamaki anakuja katika katika, anavuta, alafu akimtazama Yesu, Yesu anamuonyesha tu ishara, ziko zingine nyavu, chukua. Anazichukua, anaziwasha tu pa. Naambia wewe Yohana na Mathayo na Luka, mko wapi? Tuko hapa. Tupia za kwenu zipo. Leta. Nakwambia masamaki yakao mengi, watu wanashangaa. Yesu yuko amekula pozi tu. Na alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sema amina Bwana. Mtu aliyekula na kushiba utamwona anatembea kwa mapozi na heshima yake, maana ana hakika na maisha yake. Nataka nikwambie utakwenda kuwa na hakika ya maisha yako, maana Yesu yuko hapa, si tu kumtegemea kiroho, lakini na uchumi wako kae sawa sawa. Sema amina kama unanielewa. Baada ya vyombo vyao kujaa, Petro akasema hivi, huyu ni mwanadamu wa namna gani? Nilikuwa napuuza injili yake, kumbe yuko hivi. Akakimbia kacha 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 kacha, akamfuata Yesu. Alipokutana naye akamwambia, sikiliza, ninajua sistahili mimi kusimama mbele yako, na neno moja, ondoka mbele yangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Sasa nani wa kuondoka mbele ya Yesu? Eti wana wa Mungu, nani wa kuondoka mbele ya Yesu? Si Petro mwenyewe anamwambia ondoka mbele yako. Kwa maana mwingine anasema hivi, tafsiri nyingine anasema hivi, sistahili heshima hii, sistahili ulivyonitendea, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Hakuna Petro akumwambia wewe mwenye dhambi utakufa wewe, utakufa wewe, wewe usipokoka unakufa, unakufa kesho, unakufa asubuhi, wewe utakufa na ajali, wewe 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 wewe. Hiyo ni injili ya wainjilisti wanaojifunza ufalme wa Mungu. Umeelewa kitu nasema? Ndio. Angalia watoto nyumbani kwako wakiwa wadogo, utaona wana injili yao. Ukibisha we hodi karibu, unaona watoto kama wako watatu, wanne, watano wanafuatana, wanakimbia. Kama wanakujua kidogo wanakufurahi. Ukisema baba yenu yuko wapi? Ha, yuko huko ndani na mama. Sisi tutakula samaki, sisi tumekula nyama, tuna mkate, nimenunuliwa nguo mpya. Hererere. Ile ni injili ya watoto wa Bwana mkubwa hapo ndani ya nyumba. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Lakini injili ya Yesu Kristo aliye hai amekuja kutenda mema. Akikutendea mema unageuka mwenyewe, unasema nisingestahili, nitakufuata. Alafu atakwambia ndio, utakuwa mvuvi wa watu kutoka sasa. Petro, hautahangaika na samaki.
Maana yake kutoka sasa nimekubariki, uchumi wako utakuwa juu. Sasa shughulika na roho za watu, waambie mimi ndio Bwana mkubwa, naleta kuweza kuleta uchumi, naweza kubadilisha maisha, na leo itakuwa kwako, na leo itakuwa kwako, na leo itakuwa kwako. Kama unaelewa kitu nasema, sema amina kubwa ndani ya roho yako. Sema amina. Kutoka siku hiyo Biblia inasema aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Petro aliziungama dhambi au hakuziungama? Maana anasema ondoka, mimi ni mwenye dhambi. Akaambia na mimi ukinikaribia mimi Yesu Bwana, dhambi huwa zinaondoka, mradi umekubali. Zikaondoka dhambi. Petro akawa mvuvi wa watu. Angalia, kutoka hapo injili ikabadilika. Nataka nikwambie jioni ya leo yako makusudi ya Mungu, lakini anatafuta wewe kama mwanadamu. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Utafute uso wake. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Utafuteni uso wake siku zote. Mungu haangalii dini ya mtu. Mungu anaangalia nani moyo wake unayemwelekea yeye. Na ukimwelekea yeye, Biblia inasema nitakufundisha na kukuongoza njia ipasayo kuiendea. Yeye ni muumba. Atakufundisha jinsi ya kukaa na watoto wako. Atakufundisha namna ya kukusanya watoto wako. Atakuonyesha wema wake. Waliokuhukumu wasamehe, waachilie. Yuko Mungu aliye hai, aliyekuumba, mwenye kujua vizazi vyote vinne. Anakupenda upeo. Amekufa kwa ajili yako. Hata kama ukoo wako ni maskini na unanuka vumbi, kuanzia wewe utakuwa mlango wa mfano wa kubarikiwa. Watu watasema huyu katikati ya ukoo wetu, katikati ya familia yetu, Mungu ametuona imekuwa kama nyota. Utakwenda kuwa nyota kwenye familia yako, utakuwa kwenye nyota kwenye masomo yako, utakuwa nyota kwenye biashara yako, utakuwa nyota kwenye kizazi chako, kwenye huduma yako pia. Ndio maana nataka nikwambie, kwa mwanzo huu Mungu anamtaka mwanadamu amrudie yeye. Shetani na mawakala wake wao wanatafuta mwanadamu kumharibu na kumweka mbali na Mungu na kumpa tafsiri mbaya. Mungu anatusihi jioni ya leo tumnyenyekee yeye. Asilimia kubwa ya watu walioko hapa wanamjua Mungu. Asilimia kubwa ya watu walioko hapa wanamjua Mungu na wanampenda, lakini mambo hayaendi, my friend. Nikakwambia kuna adui nyuma, na huyo adui kuanzia leo ataanza kuondolewa. Na atakapoondolewa, kama adui umaskini alivyoanza kuondolewa kwa Petro, ndipo hatua zako zitafika mahali ulitaka ufike. Hatua zako haziwezi kufika mahali ulitaka ufike kwa sababu nyuma yako unavutwa na maadui. Na Biblia inatufundisha, nasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu, kupigana kwetu, vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mahali popote unapopata kizuizi, elewa ulimwengu wa roho umefanya vita na wewe, unakuzuia. Mungu amenipa kibali na neema, kila atakaye kanyaga uwanja huu, historia yako inabadilika. Usijihukumu umeomba mara ngapi. Usihukumu watumishi wa Mungu. Kuanzia leo historia yako inabadilika. Haleluya. Hebu sema amina kama tuko pamoja.
Sema amina tena kama tuko pamoja. Tunamtaka Yesu ashuke hapa. Moyo wako siogope. Moyo wako siogope. Mkutano huu mgeni rasmi ni Yesu Kristo. Na yeye dakika chache zijazo nitamuita. Atakuwepo hapa. Sasa ni kama anachungulia unaniita au bado. Namwambia ngoja dakika mbili tu baba nakuita. Ushuke kwa ajili ya watoto wako. Maana sisi sote ni mali ya Bwana. Hebu sema amina. Kama kuna watu wamekudharau, wewe wasamehe. Kama kuna watu walikuona wewe ni nyanya mbichi, mwambie sasa nakwenda kuiva. Sema amina. Kama wamekuona wewe ni jalala, waambie hata wajalalani walichimba hilo jalala, mimi natoka wakukaa kwenye jalala, na mimi sikai kwenye hilo jalala. Kuanzia leo ninatokezea nje pamoja na maisha yangu na uzao wangu na watoto wangu. Maana Bwana, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, atakuwepo mahali hapa. Kama ambavyo alionekana kwa macho ya damu na nyama kwa wanadamu wakati ameuvaa mwili wa damu na nyama, leo ataonekana kwako, maana yeye ni Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Sema amina kama unanielewa. Ana wivu kwa ajili ya wanadamu, maana aliwaumba yeye. Wewe hujaumbwa na mwanadamu, mwanadamu alipitishwa tu kwako ili utokee. Yuko aliyekuumba, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kama uko tayari sema niko tayari Bwana. Sema kwa sauti kubwa, niko tayari Bwana. Ngoja nikwambie kitu kingine kinachopendeza. Wewe usihangaike nani amekuzuia njia yako. Ngoja aje mkuu wa uzima. Anaitwa mkuu wa uzima. Anasema tazama, mkuu wa ulimwengu yu aja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Sikiliza, shetani ndio mkuu wa ulimwengu, anaitwa Mungu wa dunia hii, sawasawa na kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, ambaye kazi yake anapofusha watu fikra zao ili neema ya injili isiweze kuwazukia. Amezuia watu kwenye ulimwengu wa roho, amezuia watu kwa njia ya majini, kwa njia ya uganga, kwa njia ya magonjwa, na wengine wamelishwa vitu vya kufisha ikasababisha magonjwa ndani ya matumbo yao. Nataka nikwambie hiyo ni sawa. Walifikiri utakufa Januari, haujafa. Februari hawajafa, March, Aprili, May, Juni, Julai, sasa ni Agosti na inaenda sasa Septemba. Nataka nikwambie huo uchafu utaondoka, mauti zitaondoka, mkuu wa uzima atashuka. Huwa ameambiwa hii limevimba, is okay. Madam hujafa na nahubiri habari njema, hata kama watoto wako wamechanganyikiwa, wanaokota makopo barabarani, kila mtu anayemwona asema Mungu wangu, fulani jamani niliyosoma naye, mtoto fulani, mama fulani, kijana fulani ameharibikiwa. Mungu wangu, dunia hii ni nini? Si bora wangemuua. Sikiliza, kama uko mahali hapa, roho ya kichaa itaondoka. Haijalishi iko Magu, haijalishi iko Geita, haijalishi iko Burundi, haijalishi iko Rwanda, haijalishi iko Bukoba, itaondoka. Maadamu wewe uko hapa, mkuu wa uzima atashuka. Oh! Nataka nikwambie kitu fulani juu ya Mungu, hana mipaka kwamba umekuja ama hujaja. Sikiliza, anasema yeye asikiaye maneno haya. Sikiliza, yeye asikiaye maneno ya unabii huu, maneno haya ambayo Mungu anakupa kwa wakati huu, sio ya dini, sio kubadilisha dini yako. Maneno ya Mungu ni uzima, tena ni amani, yanaokoa, yanafungua kila kifungo. Nataka nikwambie, hahitaji mimi kupambana na wachawi na waganga na mauti ambayo tumbo lako ni kubwa lina uvimbe. Hahitaji kupambana nayo. Nahitaji heshima moja tu. Niteni nami nitawaitikia. Nitashuka, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyaweza. Sema amina.
Nachofanya ni kwambia my friend, tamuita yeye mkuu wa uzima, atashuka. Kama mtu mmoja anaitwa Stefano kwenye Biblia, maadui wakainuka na maajenti wake wakampiga mawe mtakatifu wa Mungu. Alipoinua Stefano macho mbinguni, mbingu zikafunguka. Biblia inasema Yesu ameketi mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Lakini wakati Stefano anapigwa mawe, wanamuua, aliinua macho yake juu, akaona mbingu zimefunguka, akamwona Yesu Kristo aliye hai. Badala kuketi kwenye kiti alichopewa heshima na Mungu mwenyewe, na mbingu zote ziko chini yake, zinaangusha taji hapo. Wazee 24 wenye uhai wanne wanaangusha taji mbele za Mungu na Kristo yuko hapo. Lakini saa Stefano anauawa duniani, Yesu kiti kilikatilika kukaa, akainuka. Stefano anatuhakikishia, anasema namuona Kristo amesimama mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Kwa nini hajaketi? Kwa sababu mtakatifu anauawa na wachawi duniani, anauawa na maagent duniani, anauawa na mafrimason duniani, anauawa na uganga duniani. Nataka nikwambie leo Yesu atasimama, si tu kusimama, atashuka hapa. Kila alionewa. Kuna watu wanadaiwa na serikali kwa sababu kipato kimeharibika, na serikali yetu inataka mapato, haikuonei, lakini mauzo hakuna, utawalipa nini? Shetani anawaibisha kwa sababu hawapati biashara, na mapango ya nyumba wanatakiwa kulipa hela nyingi. Biashara ilianza vizuri, lakini shetani akamwambia, mtanijua mimi nimefukuzwa mbinguni na nangojea jehanamu, mnajifanya mimi nawapenda, ngoja nitawaonyesha. Ameibisha wafanyabiashara wengi. Watu leo ni maskini. Nataka niseme, Yesu aliposhuka kuzimu, saa amefufuka kwa mamlaka yote. Hakwenda kumwambia shetani na kuamuru na mapepo kwa jina la Yesu Kristo ambalo ndio mimi kwenye mwamba huu nilisema nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda, tetemeka mbele yangu. Yeye alienda kwa mamlaka, kimya kimya. Aliposimama tu, shetani mwenyewe akasema, vipi bwana, mbona nilikuwa kule imekuwaje? Asema, wewe umekosea mahesabu. Usingeniua nisingeweza kuwa na mamlaka yote, lakini umeniua. Aha, sasa leta ufunguo mauti na kuzimu. Akampa. Kila mtu anayesumbuliwa leo na mauti na kuzimu, Yesu atashuka. Nisikilize taratibu, naongea na watu wazima na wengine watatuangalia live mahali popote duniani, tuko live. Nisikilize, sikilize, sikilize. Yesu akishuka, Kristo akishuka, si unajua yu hai, na amesema nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Sikiliza, inategemea amemwandaa nani ashuke. Anaposhuka hapa, sikiliza, utaona kivumbi cha ajabu. Hahitaji kusema wewe baba, baba, baba. Yeye tu mapepo yanajua, mapepo ya mauti yanajua, mapepo ya umaskini yanajua, yanajua huyu ni nani. Akishuka ulimwengu wa roho unajua huyu ni nani. Nataka nikwambie, atashuka. Akishuka kila mtu anafunguka hapa, kila mtu anakaa sawa sawa, kila mtu maskini utaondoka. Maana maskini ni spirit. Umaskini ni spirit. Umaskini ni spirit ambayo shetani anaitumia kudhalilisha wanadamu walioumbwa na Mungu. Uko tayari? Uko tayari? Maana leo ni siku ya kwanza. Leo ni siku ya kwanza.
Baada hapo utasema ametenda maajabu. Unabaki kusema tu naimba, naenda hivi, ametenda maajabu. Unapandisha huko kwako, unapandisha huko. Wengine wanaenda kilima hewa, wengine wanaenda kilima joto, wengine wanaenda Geita, wengine wanaenda kilima uji. Na kwambia utasema ametenda maajabu. Oh Yesu ametenda maajabu. Huyu Yesu ametenda maajabu. Sifuni jina la. Nisaidie kidogo. Ametenda, ametenda maajabu. Huyu Yesu ametenda. Kaa tu mheshimiwa. Huyu yeye ametenda maajabu. Sifuni jina la. Ametenda, huyu Yesu. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Biblia nasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi naimba naona miujiza mingi, ndio maana naimba hivyo ili napotokea moyo wako nao utaimba leo maneno hayo. Sema amina. Sema amina. Na ninataka nikuombe usimame sasa. Biblia nasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi naona miujiza mingi, ndio maana naimba hivyo ili napotokea moyo wako nao utaimba leo maneno hayo. Sema amina. Sema amina. Nataka niseme kabla sijamuita Bwana mahali hapa, mkutano huu ni wa kwake. Nataka nikuulize, kama hujampa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu kufa na kufufuka na kufanya mambo yote, anamtafuta nani? Lengo lake anamtafuta nani wana Mungu? Mwanadamu. Basi ndio maana nasema tubuni, mrejee, mpate kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa nataka nikusihi, kama hujampa Yesu maisha, wewe mkubali tu. Kumkubali Yesu, watu wengi wametafsiri unahamishwa dini. Sikiliza, Yesu akikutendea utamtafuta, utampenda. Ndio maana nataka niombe, mpokee tu moyoni mwako. Pokee tu moyoni mwako awe Bwana Mwokozi. Na baada ya hapo nitakwenda kuomba na kumkaribisha awepo hapa. Kama kuna kitu ambacho kinaletaga shida kwa wanadamu, aibu. Sema aibu. Aibu. Watu watanielewaje? Na amesema sasa haya makamera hapa yako live dunia nzima, wakiangalia Vuka Yordani wananikuta. Teleweje? Watu wameshindwa na shetani kwa njia hiyo. Kama watu wanaenda kwa waganga na hawaogopi, wanatoa na wengine kafara. Sembuse wamekuja mchana kweupe kwa Mungu. Mshinde shetani kutoka moyoni mwako. Sema amina. Na yamkini ulikuwa umeokoka, ni Mkristo mzuri, lakini kwa sababu ya mapito, mateso, ukajikuta umerudi nyuma. Hata kama kanisani umeenda, lakini umekuta umerudi nyuma, huna ushirika tena na Mungu. Wewe njoo taratibu, mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya kukuunganisha na Kristo, nitakuomba urudi. Nitamuita Kristo kwa ajili ya kushughulika na mambo ya mtu mmoja mmoja. Tuko tayari? Tuko tayari wana wa Mungu? Tuko tayari watu wa Mungu? Asante. Ni wakati ambapo unaweza ukajihoji moyo wako pamoja na ndugu zetu ambao wako hapa mbele. Zamani nilipokuwa kijana mdogo nikisoma, tatizo lote ambalo lilinipata nilimkimbilia wazazi wangu, na kwa namna moja au nyingine, kwa upendo wao waliyatatua matatizo yetu. Lakini baada hapo maisha ya familia zetu yaliharibiwa. Wachawi walipata nafasi kubwa ya kuharibu boma, wakaua wazazi wangu, ndugu za baba yangu wakafa.
Ukienda kwetu utakuta makaburi mengi ambayo shetani alijitukuza sana. Anatokea nyoka. Wakati huo sisi ni vijana wadogo, akitokea nyoka tunampiga, tukimuua, baada ya siku moja ya pili mdogo wangu anakufa. Tukikaa wiki mbili tatu, msiba ni kama yule mtu aliye ndani ya kaburi, hata tumbo haijapasuka. Anatokea nyoka mwingine, anapita kwenye masanzu kwenye boma. Huyo nyoka tunavunja miti na nini, tunaruka mara moja tunamuua. Lakini nyoka wa ajabu, ukimwangalia huku amekaa kama kinyonga, ana kama nani na ya samaki inavyosimamaka huku, alafu mwekundu. Ukimuua baada ya siku mbili mtu mwingine anakufa. Siku moja akapita jirani yetu, ni mchawi tunamuelewa, lakini akasema, anamwambia mzee wangu, baba yangu anaitwa mzee Mlombo, anamwambia wewe shemeji yangu, wacha nikwambie, maana nyie ni wajinga hamjui. Wajinga hamjui. Wacha kuambia jeshi lako vijana wao kuua wao nyoka. Oh, sio nyoka, unaua watoto wako. Acha kuua. Lakini mimi ni mlevi. Nimesema vibaya? Mimi sijui bwana. Sijui ni mlevi. Lakini nakwambia acha kuua wale nyoka. Acha kuambia vijana wako kuua nyoka. Unaharibu boma yako. Unaona hizo target. Mwisho tukawa maskini. Mvua zikinyesha, badala kwenda na nimemaliza darasa la 7 nataka kwenda form 1, hakuna hela na umepass. Maskini, hakuna mtu anamheshimu. Mvua zikinyesha tunaenda kwenye mashamba ya watu kulima, alafu unapata chakula jioni, ndio mnaenda kulima kwenye shamba lenu. Mkivuna matatizo yanaingia, magonjwa, mpaka mnaenda hospitali kubwa ndio yakaponea huku, na pesa zimeisha na mkopo. Siku mkianza kulima mnaanza kulipa madeni ya watu. Mwisho akafa baba yangu katika hospitali ya rufaa. Baba aliniambia naenda kufa mwanangu, ilikuwa mwezi wa 12 mwaka 92, mwezi Disemba. Akakata roho siku wa manane. Na muangalie hivi mtu anahangaika, kumbe roho inakata. Mara ya kwanza naona mtu anavyokufa kiwa kijana mdogo. Kaniambia mwanangu, usiniache hapa, unipeleke nyumbani. Kumbe anajua nakufa, akafa. Tulibeba maiti kwa sababu baba aliniambia usiniache kwenye nchi. Kaka yake mkubwa alikufa kwenye hospitali moja ya mkoa wa Singida, hospitali ya mkoa. Baba yangu mwenyewe na ndugu zake na mdogo wake wakamzika kwenye makaburi bila shehe wala mchungaji kuzika, wakazika wenyewe. Maskini, hakuna mtu anamtaka. Pata hata msiba maskini. Kama hakuna kitu cha kula kula hapo, watakuja watu tu kuzika haraka haraka, wanaondoka. Ndio maana Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Usifikiri mimi nakuja naongea na roho yako. Mimi sijakuumba. Maneno hayo yakakaa kifuani kwangu. Ndugu zangu asubuhi wamekuja. Mama yangu alikuwa amelala hospitali kwenye bweni la wamama kule wanakopikia, sababu huna hata hela ya kwenda kulala lodge. Kafa. Nilikimbia kwenda kupiga boma bweni la wamama, karibu askari anipige na rungu. Wewe mwanaume unaingiliaje wamama huku? Nikamwambia baba yangu amekufa. Natokwa majasho usiku, mvua inanyesha. Mimi sihubiri dini, namhubiri Kristo aliyenitokea kwa moto. Mimi nilikuwa ni mtu wa dini nyingine kama ambavyo na wewe una dini yako. Asingenitokea nisingeamini kama anaokoa. Nilijua tu ni utaratibu wa dini kama dini zingine. Kwa hiyo ndugu zangu wakaja na mjomba wangu na kakaangu mkubwa yuko hapa. Mama yetu asubuhi tukamwambia mama ukufa, mama naye anaomboleza tu. Kaakiba kanauli iliyokuwepo asubuhi akaanza kuzuia zuia magari mpaka kufika kijijini kwenda kutoa taarifa, na viongozi watoe taarifa kupiga wangi ama yowe, ndio watu waanze kufuata. Nilibeba maiti ya baba yangu kimwili kilomita 65 mabega hapa. Watu wakituona mashambani wanaanza kulima, Wanakimbia, wanawapisha. Maiti haina rafiki, my friend. Mtu ni mzuri akiwa mzima. Nibeba kilomita 65, ndipo wananchi wakaambiwa amepita hapa, wanakimbia wanakimbia, vijana wakaja kutupokea. Walipotupokea nikaanguka hapo mpaka nifike nyumbani, baba amezikwa. Asikia nafahamu. Wewe ni mstaarabu, hata akifa watu wanakaa siku mbili tatu, ndugu wanaitana. Mimi nimetoka na maiti, nimechelewa nusu saa, nimechoka. Mzee mmoja ananibeba taratibu, twende mwanangu, pole sana, ndio umekuwa mwanangu, sijali. Kufika nakuta ameshazikwa, watu wanasoma dua. Wewe hujajua dunia hii ilivyo. Patwa ninachokupata ndio utajua. Yesu akanitokea. Kabla hajanitokea, mateso, njaa, tukasambaratika familia. Kila kijana anakimbia maana wanakufa. Wakasema boma la mzee Mlombo limekwisha. Wakajiapisha. Kila mtu aliyejiapisha kwenye maisha yako, yuko ambaye boma lao liliapishwa. Nina mamlaka, nataka nikwambie, ya Yesu Kristo, boma lenu litasimama, litastawi. Yuko Mungu Bwana asiyehongwa. Sema amina kama unanielewa. Kutoka hapo nikaenda kufanya vibarua maeneo ya Mbulu. Nikakaa eneo moja linaitwa Bashnet. Nikakaa kwa kiongozi mmoja alikuwa katibu kata wakati huo, kabla hajaanza kuitwa watendaji wa kata, wa makatibu kata. Alikuwa mtu mkubwa serikalini, katibu kata. Ana wake zake wawili, wako hai mpaka leo. Yule baba ndio akaniona bidii ninavyofanya kazi. Akaniambia, wewe bado kijana, nini? Kwa nini hujaendelea masomo? Nikamwambia maisha. Akaniambia nataka kusoma. Nikamwambia naam, nataka nisome. Wake zake hawataki nisome. Nataka unitumikisha nafua mpaka underskirt. Umevaa hata underskirt za wamama wewe. Wamekaga nyumba za watu wewe. Watu wanalala saa 3, saa 4, mimi nalala saa 7 usiku. Alafu saa 11, 12 umeshaamka, 11 kuanza kusafisha vyombo na kuandaa chai ya watoto wao. Waende wahakikishe umewavalisha na nguo, ndipo na mimi nipate neema ya kwenda shule. Alafu shule na kwenda, wanaojua shule moja inaitwa sekondari ya Madunga, kilomita 15 mpaka 20. Nakimbia kwa miguu, nafika unakuta umechelewa. Unapewa adhabu, unakaa unakuta kipindi cha kwanza kimepita. Nimesoma mpaka form 4 kwa shida. Tasema wakati mwingine ndipo utaelewa Mungu anatoa wapi wanadamu. Nataka nikuombe, pokee Yesu kutoka moyoni mwako. Yesu sio dini fulani, yeye ni Mungu ndani ya roho ya mtu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa bidii, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninaziungama dhambi zangu, maana mimi ni mwenye dhambi, niko mbali na uso wako. Naomba unisamehe dhambi zangu na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu toka siku ya leo, toka sasa hivi nitawale Bwana kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa kunisamehe, na namkataa shetani na kazi zake zote. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amina. Baba, katika jina la Yesu nimelinena neno lako na watu wako hawa ni mali yako. Umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Naomba Mungu wasirudishwe nyuma watoto wako hawa na wale wote wanaonifuatilia kwa njia ya mtandao. Wape neema, wapeleke mahali ambapo pana malisho, wakulia wokovu. Asante kutoka sasa ninakubariki katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amina. Mpe Yesu makofi. Ninaomba taratibu kwa heshima urudi ulikoketi. Taratibu kwa heshima urudi ulikotoka. Biblia inasema heri mwenye dhambi moja anapotubu kuliko watu 99 ambao hawana haja ya kutubu. Na Biblia inasema wanakuwa na furaha mbinguni kwa mwenye dhambi moja anapotubu, malaika wanafurahi. Nataka nikwambie kuna kitu kinakwenda kutokea. Kuna kitu kinaenda kutokea. Uko tayari? Tuko tayari watu wa Mungu? Wangapi wako tayari? Unapoinua mikono hivyo hivyo ulivyoinua, naomba nimuite Mungu sasa. Naomba nimuite Mungu sasa.
Baba yetu wa mbinguni, wewe uliyetukuka tangu misingi ya ulimwengu haijakuweko, wewe ni mfalme wa wafalme. Nimelinena neno lako, nimefanya yote sawasawa na neno lako. Ninakusihi sasa katika jina la Yesu Kristo, ninakukaribisha e Bwana. Shuka na uweza wako, shuka na utukufu wako, watu wakuone Bwana, utukufu wako kuonekanie, wainuliwe, wafunguliwe. Asante kwa kunisikia. Asante na malaika wako wenye nguvu na moto, wenye panga za moto wa round eneo hili lote, na wasiondoke mpaka siku tutakamaliza mkutano. Asante kwa sababu watu hao watakuwa salama. Shuka Bwana uwahudumie. Shuka Bwana uwahudumie. Asante kwa kunisikia katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Kuna binti yuko mahali hapa ambaye ameteswa kwa muda mrefu. Kuna binti yuko mahali hapa ambaye anapokaa anakaa kwa ndugu ya wazazi wake. Kwa ndugu ya wazazi wake. Anakaa kwa ndugu za wazazi wake. Ni binti lakini ameteswa sana huko, na anatamani kujinyonga, ama anatamani akipata nafasi achukue sumu anywe afe. Huyo binti, Mungu anakupenda. Mahali ulipo ni siku yako. Mahali ulipo tafadhali shuka, njoo hapa. Mauti naiona, unakaa kwa ndugu ya wazazi wako, mauti na kufuata na unateswa. Siwezi kuelezea zaidi. Unateseka, unateswa na unatamani kujiua ama kujinyonga, ama ikitokea sumu ufe. Kati na abudu taratibu ya binti aje hapa, maana Mungu anataka kukufungua. Hautakufa, Mungu amekuona, utaishi. Kuja, asema kwa jina la Yesu, kuja. Jesus. Mpe Yesu makofi anapokuja. Ya huyo anakaa kwa ndugu ya wazazi wake, huyo hapa, na anateswa na hao ndugu. Anatamani, anasema si bora ningekufa wakati nikiwa mtoto mdogo kuliko mateso haya. Jesus. Jesus. Mungu ananiambia usiogope binti. Kutoka sasa amekuona. Yeye ni Mungu mwenye haki. Kutoka hiyo mauti haipo tena kwako. Na Mungu atakufanyia njia ya kustawi. Utakuja kuwa kielelezo. Ndio maana Mungu wakati hapa alikuwa ananiambia toa ushuhuda wako mahali nilikokutoa. Usifikiri mimi napayuka tu. Mimi sipayuki my friend. Ufalme wa Mungu si wangu, ni wa Mungu. Mimi ni chombo chake. Na Mungu anadumu milele. Mimi sitadumu milele. Kama kina Petro, akina Daudi, akina Yohana, akina Paulo mitume walifanya kazi na dunia ikatikisika. Hawakudumu milele. Yesu anadumu milele. Mimi nafanya sehemu yangu. Hebu sema amina. Kila mtu hapa anakwenda kukutana na Mungu. Uko tayari? Uko tayari? Sogea hapa binti. Mungu ananiambia umepata mateso lakini unakaa kwa ndugu wa wazazi wako. Usiwataje. Ni sawa? Usiogope. Kutoka sasa hiyo mauti inaondoka. Hiyo mauti inaondoka. Baba asante. Katika jina la Yesu. Na hakuna mauti juu yako tena. Na kufungua irudi ilikotoka ya mauti kwa jina la Yesu. Baba asante. Baba asante. Kwa nguvu ya jina la Yesu. Ukawastawishe. Ukawastawishe Bwana. Katika jina la Yesu. Tuseme amina. Uko huru. Uko huru. Inua mikono yako juu. Kuna watu ambao wametoka kwenye maanga yao, hasa anga la Mwanza. Anga la Mwanza lina nguvu ya mauti. Wengi wamekuwa maskini. Na kutoka mwanzo ulipoanza maisha Ulionyesha kustawi. Maadui walipoona unaanza kustawi, wengine wakalishwa vitu vya kufisha kwenye vyakula, wengine wakalishwa vitu vya kufisha kwenye ulimwengu wa ndoto zao. Kutoka hapo kila kitu kikaharibika. Alafu wamebaki baadhi yao, wengine wanamwambia ulivyokuwa navyo sasa viko wapi Bwana? Mbona sasa hakuna kuendelea? Kuna watu ambao wameteswa, wamelishwa vitu vya kufisha. Wamelishwa vitu vya kufisha. Vitu vya kufisha vinanenewa na nguvu za kuzimu. Wakishavinenea hivyo vitu, unakuta wale watu baada ya muda yanageuka kuwa magonjwa. Bwana ananiambia kuna wagonjwa wengi ambao yametokana na kulogwa ama kulishwa vitu vya kufisha. Imepelekea magonjwa, watu kuwa dhaifu, kuwa na mateso. Mungu anakwenda kushuka sasa na uweza wake uko katikati yetu. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe uliye mgonjwa ambao wakati mwingine umelishwa vitu vya kufisha, na utajuaje umekuwa na mateso, na ukilala kwenye ulimwengu wako wa ndoto unateseka sana, unaona afadhali kukuche, na kukikucha unaona afadhali iwe jioni. Kikiwa jioni ni kuteseka, hakuna raha. Ulimwengu wako wa ndoto ndio unaonyesha ulimwengu wako wa roho ulivyo. Kwa hiyo unateseka. Ukipata nafuu muda kidogo, siku zingine unapata mateso. Na wewe ambaye una magonjwa ya muda mrefu, utashika kifua chako. Nami nakwenda kuomba. Mungu yuko mahali hapa na nguvu zake zinakwenda kupita. Yeye ni Mungu aponyaye, yeye ni Mungu apiganaye vita. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema kila silaha itakayofanyika juu yao, hiyo silaha haitafanikiwa. Kila ulimi ulionena vitu vya kufisha, wakala kwenye vyakula, wakanenewa mauti, wakanenewa maskini, wakanenewa mabaya, wakanenewa faraka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru kutoka sasa, uweza wako unaopita akili za wanadamu ushuke, e Bwana. Nami naharibu kila mlango. Nasema naharibu kila mlango, mlango wa mateso, mlango wa mateso, mlango wa majini, mlango wa magonjwa. Yes, kila mlango uliopata nafasi ya kukutesa, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kulogwa, maroho ya maskini, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa, ni sasa hivi, ninaamuru kutoka sasa, kila situation, kila hali uliopita nayo, vifungo vya kiroho, vifungo vya mauti, vifungo vya majini, nasema na majini, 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 majini ya mauti, majini yaliyofunga uchumi wako, majini yaliyofunga watoto wako, majini yaliyofunga tumbo lako, in the mighty name of Jesus, ninaamuru kila nguvu isiyotokana na Yesu Kristo, nguvu yoyote ya kuzimu, nguvu ya kishirikina, nguvu ya mauti, yes, nasema yes, in the mighty name of Jesus. Kila roho ya kuonewa nyumbani kwenu, mnakufa kila wakati, roho ya kuua mafanikio yako, roho ya kuua maisha yako, roho ya faraka. Naona faraka kwenye ndoa, naona faraka kwenye ndoa, yes, naona faraka kwenye ndoa, in the mighty name of Jesus. Shika huyo, in the mighty name of Jesus. Saidia huyo, in the mighty name of Jesus. Unajua namuona Yesu amesimama kama upinde wa mvua, katikati naona kawingu kama upinde wa mvua, unavyoonaga upinde wa mvua. Bwana anaambia kama nilivyotokea kwa Nuhu ndivyo ambavyo natokea kwa wanadamu hao kuleta solution. Kama ambavyo nilitokea nchi zigharikishwe na maji, ndivyo ambavyo natokea kwenye vizazi hivi wasigharikishwe na maadui. In the mighty name of Jesus. Kila ufalme, kila silaha walitumia sirini, silaha za kuua, silaha za kuua, Silaha za magonjwa, silaha za faraka. Kuna watu wamefarakana kwao, hata kusalimiana hawasalimiani, na hata wajui, kila mtu anaona kosa la mwingine. Bwana anaambia nimeshuka, waachilie, wasamehe hao waliokutendea mabaya, wasamehe, najua wengine wanawajua, wasamehe, waachilie. Mungu anapita kukuponya, anapita kukufungua in the mighty name of Jesus. Yes. Kila roho iliyokuonea wewe, kila roho ya uharibifu. Kuna watu wanatumikishwa kama mizoga kwenye ulimwengu wa roho. Wengine wanapitishwa makaburini, wengine wamefanyiwa mazindiko, wanatumiwa na nguvu za giza, wanasema ameenda kwa Yesu tutaona. Wamekufanyia zindiko kwenye makaburi wewe, na kufungua toke nafsi yako kwenye hayo makaburi. Bwana anakufungua, unatolewa kwenye hayo makaburi, kwenye ulimwengu wa roho. In the mighty name of Jesus. Get out. Yes. Yes. Shika, usaidiana hawa watu wanaanguka katikati huko. In the mighty name of Jesus. Watu walikaa kikao, wakasema, wanasema unajiinua tutaona. Wanajifanya wanapendana na mume wake, tutaona. Wakanena ndoa yako faraka, wamenena ndoa yako faraka. Bwana anaambia nimeshuka naigusa ndoa hii, maana mimi naheshimu ndoa. Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Mwanaume amekimbia, Mungu anasema namrejesha. Wale watoto wamefarakanishwa, Mungu ananiambia nawarejesha. Unarejeshewa hao watoto, unarejeshewa hiyo ndoa in the mighty name of Jesus. Yes. Kuna watu wamepita mahali pagumu uchumi wao. Jesus. Kila aliyetamkiwa maskini, kila aliyetamkiwa maskini kwenye familia yako, kwenye familia yako wametamkiwa maskini. Watoto wengine wanafanya kazi na wanapata riziki, lakini kwako ni kama faraka. Uchumi wako umeharibiwa, narejesha uchumi wako, nafungua watoto wako. Faraka ondoka, faraka ondoka, faraka ondoka. Roho ya faraka, yes, roho ya faraka, faraka ya ndoa, faraka ya watoto, faraka ya ndoa, faraka ya watoto. Unafunguliwa, unafunguliwa. Kuna mtu ana shida ya uti wa mgongo. Unajua Bwana ameshuka, yeye ni mkuu wa uzima, ananipa order tu, anaambia tamka ili mwanangu, sema na hii niko katikati yao. Kuna mtu anaponywa mgongo wake, anaponywa mgongo wake. Kuna mtu ambaye ndugu yake amechanganyikiwa, amechanganyikiwa, ndugu yake amechanganyikiwa na wamemfilisi na hana namna ya kufanya, amekuwa kama mtu mjinga. Na mwingine ndugu yake amechanganyikiwa, amekuwa kichaa. Bwana anaambia inua mikono yako, wewe ambaye ndugu yako ameharibikiwa uchumi na ameharibikiwa, amechanganyikiwa, anatembea barabarani. Bwana Yesu mkuu wa uzima, tazama rehema zako ni nyingi, ukapite kumrehemu mtu huyo. Fungua kichwa chake, fungua ufahamu wake, asikamatiwe tena na maadui, asikamatiwe tena. Ninamwamuru aachilie kuzimu, kuzimu, kuzimu. Nasema na kuzimu, achilia nafsi za watu hawa, achilia kafara za watu hawa. Yes, kuna watu wametolewa kafara, wanangojewa siku ya kufa. Ndio maana unakoswa koswa na ajali, unakoswa koswa na ajali. Hayo ni majini yametumwa yanakutafutia style, tena wanataka ugongwe na pikipiki, kila mara unakoswa koswa. Nasema kutoka sasa, naamuru hiyo ajali, naamuru hiyo kafara, naamuru hiyo nafsi, hilo jina lifutike kuzimu, hilo jina lifutwe kuzimu, hilo jina lifutwe kuzimu, in the mighty name of Jesus. Yes. Kuna mtu ana shida ya uzao, tumbo lake limefungwa. Ninaona kamba za mauti zimefunga tumbo la mtu huyu. Kamba za mauti, kamba za, yes, kamba za mauti. Hapa ni operation. Nimekuambia Yesu anashuka mwenyewe, mkuu wa uzima, kila kitu kinamtii. Kuna mtu amefungwa na kamba za mauti, sawa sawa na kitabu cha Zaburi sura 116 na ule mstari wa 3, anasema nimefungwa na kamba za mauti, siwezi kutoka. Bwana anaambia amuru hiyo nguvu iachilie. Ewe kamba za mauti, kamba za mauti, Zilizofunga kizazi hichi, kilichofunga tumbo hili, iliyofunga mwanamke huyu. Wanasema ndio anajifanya amekuja kwenye boma letu, tutaona kama atazaa, na hata akizaa watoto wanakufa. Wengine wamezaa watoto wakafia tumboni. Nasema leo unafunguliwa na unafanyiwa operation ya kiroho. Hizo kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti zinavunjika, zinavunjika. Na huyu anafunguliwa fahamu wake, ambao ndugu yake ni kichaa, alifungwa na kamba za mauti. Wanasema kwao kutakuwaga na vichaa. Nasema zinaondoka, fahamu za watu wale zinafunguliwa, elimu ya wale watu inafunguliwa. Arabashakabash. Jesus, Jesus. Kamba za mauti. Mwingine amefungwa na kamba za mauti, ameambiwa ana uvimbe. Mwingine ameambiwa ana vimbe. Mwingine ana shida ya ini. Mwingine ana pressure. Mwingine ameambiwa na kisukari. Ameacha hata kula vyakula vizuri kwa sababu anaambiwa na kisukari na pressure. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila nguvu yoyote inayopooza mwili wako inavunjika kutoka sasa, ni sasa hivi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyekufa akafufuka siku ya tatu, ameshinda mauti na kuzimu. In the mighty name of Jesus. Kisukari achilia watu hawa. Pressure achilia. Ule uvimbe ambao madaktari wamethibitisha, ndio, sio uongo, ni kweli. Dokta mkuu, tabibu mkuu Yesu Kristo anashuka na yeyusha huo uvimbe, unaumbwa upya kwa jina la Yesu. Kuna watu wanafuatiliwa na mizimu. Kuna watu wanafuatiliwa na nguvu ya mizimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni roho ambazo ziliabudiwagwa na mababu zetu zamani kabla Kristo hajaja, na wengine wanaabudu mpaka leo. Zile roho zinakufuata, zinasema wao hawafuatagi njia hii ambayo wameifuata, yani wokovu. Wanakukataza, wanasema tunataka kukupa uganga na utajiri. Na wengine wanatumia kwa njia ya uchawi bila wao kutaka. Unajikuta umekamatwa na hiyo roho ya uchawi. Nasema roho ya uchawi, nasema roho ya uchawi ambayo unashindana nayo. Wewe sio mchawi, lakini umetupiwa roho ya uchawi. Yes, kwenye mikono yako. Kamata huyo baba, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Roho ya uchawi inayeyuka, inayeyuka, inayeyuka. Kila kitu chako kimeharibiwa kwa sababu ya roho ya uchawi. Wamesema kwa sababu unashindana hutaki mizimu. Hiyo roho ya mizimu inavunjika. Hiyo roho ya mizimu inavunjika. Iachilie hatua zako. Shika mikono yako. Shika mikono yako. Kuna watu wametamkiwa maskini kupitia fedha zao. Unasema Sumbe inakuwaje? Sikiliza. Sikiliza. Kuna watu wamekuja wameomba change. Lakini kwa kweli sio kila mtu anayeomba change ni mbaya. Lakini nisikilize. Kuna watu wameona uchumi wako, kwa hiyo wakapita wakasema tutajifanya tunaomba change. Kwa hiyo ulipokupa hiyo hela ukawapa change, hiyo hela ukachanganya kwenye draw ya hela yako. Kutoka siku hiyo kazi ya mikono yako, uchumi wako ukaanza kudrop, ukaanza kushuka, hata hujui ufanye nini. Unajaribu kuongeza na mkopo, na ndugu zingine wanakusaidia, wanajua kichwa chako unavyofanya shughuli, lakini kila kitu kina drop. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo mikono ninaitakasa kutoka sasa. Yale majini na mapepo ya kichawi yaliyoshika uchumi wako, ninaamuru kwa jina la Yesu. Ninaona moto unapita kwenye hiyo mikono. Bwana anaambia napita kwa moto kutakasa mikono hii, kutakasa mikono hii kama nilivyotakasa Baba kinywa cha nabii Isaya, natakasa na mikono ya watoto wangu. Mikono yako inatakaswa ili kazi ya mikono yako ikastawi kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako inatakaswa, mikono yako inatakaswa. Ninaona moto unaenea kwenye mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa. Jesus. Kila teso, kila teso linaondoka. Kila kifungo kinaondoka. Kila kifungo kinaachilia. Na kusanya watoto wake. Bwana anaambia nakusanya watoto wake. Kuna watu ambao familia zao zimekimbizwa, Mungu anazikusanya. Na wengine itakuwepo ishara kabla mkutano hujaisha, watoto wale watarudi. Na wakirudi watamkie mema. Watamkie mema, iwe ni ndugu zako, iwe ni watoto wako, watamkie mema. Naona unafunguliwa. Kila aina kifungo nafunguliwa. Kila aina kifungo nafunguliwa.
Kila aina kifungo nafunguliwa. Baba ni asante. Baba ni asante. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wakachipue tena. Natamka wakachipue tena. Nafungua nyota zao. Kuna watu wamefungwa nyota zao. Yesu Kristo wakati anaonekana na mamajusi, alionekana nyota yake inang'aa sana. Nyota ni kibali, ni ile kipawa. Kuna baadhi ya watu waliitwa kama manabii na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa kama waonaji. Sio kila mwonaji ni nabii. Kila mwonaji ni nabii, lakini unaweza ukapewa neno la unabii, lakini kuna watu wameitwa kama nabii. Asikiaye na fahamu. Unaweza ukapewa neno la unabii, na ndio maana unaitwa waonaji. Mwingine anaona akaelewa, lakini mwingine ameitwa kuwa nabii katika jina la Yesu. Lakini naona vinywa vyao vimefungwa kwenye ulimwengu wa roho, na hata hujui utafanya nini. Umejaribu kuomba muda mrefu, hiyo roho inavunjwa kutoka sasa, maana walikufunga, walikufunga walipoona una kitu cha thamani, walikufunga wakakuzuia, wakaona hii ni sauti ya Mungu ndani ya kanisa, wakakufunga. Bwana anakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo nyota yako inarejeshwa. Walioibiwa nyota zao, walioibiwa nyota zao, walioharibiwa nyota zao, nyota yako inarudishwa in the mighty name of Jesus. Nyota yako inarudishwa. Walikamata wengine wakafanyia biashara, wengine wakafanikiwa, wakakuibia kwenye ulimwengu wa roho, wewe wakabaki na mateso. CV zako natembea, hakuna mtu anakupa kazi. Nyota yako inarejeshwa. Nasema nyota yako inarejeshwa. Yes, now, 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 in the mighty name of Jesus. Nyota yako inarejeshwa. Hakuna mtu aliyewekwa duniani na Mungu kwa hasara. Kwa jina la Yesu, narejesha nyota yako, narejesha kipawa chako kwa jina la Yesu Kristo. Jesus, Jesus. Baba asante, maana unapita na kutenda mema, unapita na kutenda mema. Wale waliolishwa vitu vya kufisha, matumbo yao yanafunguliwa, yale magonjwa yanageuka kuwa uzima kutoka sasa. Naona uzima unapita kama mawimbi, uzima unapita kama mawimbi, unakuwa mzima kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana amekufungua. Kuna baadhi ya watumishi au wachungaji wana huzuni sana, maana nyota zao zilifungwa. Si ziliibiwa, hapana, zilifungwa na wakashindwa kwenda kama Mungu alivyowaita. Wakashindwa kwenda kama Mungu alivyowaita. Na Mungu aliwaita kwa mwito mkuu sana. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Kuna waganga waliofunga sana wachungaji ili kanisa lisiwe na nguvu. Target yao wanataka kanisa la Kristo lisiwe na nguvu ili wao waganga wawe na nguvu. Kutoka sasa wakafunga nyota za wachungaji. Nasema nyota za wachungaji mahali popote walipoibiwa, maana wanatamani kufika. Kila wanapofika kwenye ule wito walioitiwa, ile nguvu walioitiwa na Mungu, wanapotaka kufika hapo wanakuta wanashushwa chini. Wanapotaka kuinuka kiroho wanashuka chini, wanaanza kukata tamaa. Bwana anaambia fungua kwa mamlaka na fungua nyota yako. Wewe nguvu ya kiganga, unapambana na mwili wa Kristo, unapambana na wachungaji walioitwa kwa jina la Yesu Kristo, naangusha hiyo nguvu ya kiganga iliyofunga nyota zao. Kamparaboshanda rabobosa, wanaenda kufikia kwenye hatima yao sawa sawa na wito wao walioitwa kwa jina la Yesu. Kamba za mauti, kamba zilizowafunga za mauti katika ulimwengu wa roho, sawa sawa na Zaburi 116 na ule mstari wa 3, anasema nimefungwa siwezi kutoka, na kamba za makuzimu na kamba za kuzimu. Achilia kwa jina la Yesu, achilia watumishi wa Mungu, achilia vibali vyao, achilia nyota zao, achilia kazi zao, achilia wafike kwenye hatima walioitiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba ni asante, maana umesema wokovu ni sasa, maana yake unawafungua. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 9, Paulo mtume anaandika, anasema hivi: mimi naliteswa na kuumizwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Paulo anaandika kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 9, anasema niliteswa Na kufungwa kama mtenda mabaya. Japo alikuwa si mtenda mabaya, lakini alifungwa na kuteswa kama mtenda mabaya. Biblia nasema, lakini neno la Mungu halifungwi. Yesu Kristo neno la Mungu. Kila kifungo leo kinafunguliwa. Leo unafunguliwa. Sasa unafunguliwa. Sasa unafunguliwa. Pe Yesu makofi. Hautafungwa tena kwa jina la Yesu. Ule uvimbe haupo tena. Kisukari na presha haipo tena. Nenda kale na kunywa. Magonjwa hayapo tena. Nenda kastawi. Umaskini haupo tena kwako. Kila unachogusa kitafanikiwa. Mpe Yesu makofi wewe. Aliyekuwa hawezi kutembea, anza kutembea. Mahali popote uko hospitalini, mahali popote uko, mahali kwenye viwanja hivi, mahali popote unatembea na gongo, mahali popote umepoza, ulikuwa huwezi kutembea, nataka nikwambie Yesu bado hajaondoka hapa. Achilia gongo lako. Ulikuwa umepoza, achilia kitu chako. Anza kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Anza kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Anza kutembea. Yes, kwa jina la Yesu. Huyu mwingine anatembea, huyu mwingine anatembea. Ulikuwa huwezi, anza kutembea. Sikia sauti hii, hata kama umelala nyumbani kwako, unasikia sauti hii kwa njia ya mtandao, kwa njia ya live. Anza kutembea. Hata kama una ukimwi, wanasema unakufa, anza kutembea in the mighty name of Jesus. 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 Na watakasa na kuwaweka huru kwa nguvu ya jina la Yesu. Mpe Yesu makofi wewe. Tembea kwa jina la Yesu. Mwingine yule kwenye kiti hapo, nimekuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naambia alikuwa hawezi kutembea, tembea. Yes, huyu ameachia kiti, shika kiti chake nyuma yake, anatembea in the mighty name. Usiogope, Yesu yuko hapo. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Mpe Yesu kwa makofi wewe. Piga makofi ya kelele. Huyo, angalia vitu vingine, angalia. Look there. Look there. Look there. Wanatembea. In the mighty name. Mpeni Yesu makofi. Tembea mama. Tembea ndugu yangu. Yes. Chukua kwa mbali, tembea. Hata kama uko nyumbani, tembea. Anayefanya utembee ni Yesu Kristo, sio Sumbe, ni Yesu Kristo aliye hai. Angalia huyu bibi anatembea. Huyo, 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 huyo. Mpe Yesu makofi. Jesus. Huyo mwingine ameachia baba huyo, ameachia gongo lake. Huyo anatembea. Look there. Tazama na huko wanakwenda. Yesu anawatia nguvu. Usiogope, hakuna kupoza, hakuna kupoza, hakuna kupoza. Hata kama umevunjika kwa ajali, Yesu anaspeza mifupa yako. Tembea kwa jina la Yesu. In the mighty name. Hao wanatembea, walikuwa wamepoza, wanatembea. Hao mimi sikushuka kuwashika mkono. Yesu aliyekufa na kufufuka nimemkaribisha, ameridhia, yuko hapa. Tembea wewe, chochote tembea. Kuna mwingine ameenda hospitali akachunywa jicho, macho yake yalikuwa yana shida, hawezi kuona vizuri. Akaenda hospitali, madaktari wetu wakatusaidia, akachunwa jicho, lakini baada ya muda akaona, baada ya muda imekuwa giza na natamani kuona.
Mahali ulipo, futa macho yako mara moja, mara mbili, mara tatu kwa jina la Yesu Kristo. Maana unapewa kuona, maana unapewa kuona, maana unapewa kuona. The mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi. Wanaporudi taratibu, mpe Yesu makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Woo! Leta hayo magongo yao hapo na viti. Leta, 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 leta. Leta magongo yao na viti hapa. Leta, leta, leta. Jesus, leta, leta magongo yao na viti na kila kitu. Leta. Jesus. Sogeza hii. Leta, leta, leta. Baadaye mnapowarudishia nyumbani inakuwa ni ishara tu. Watahifadhi tu kama ishara waliendaga hospitali, si ndio? Jesus. Baba, asante. Hakuna mateso tena kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mateso tena. In the mighty name of Jesus. Yesu makofi wewe. Chukua hivi vitu wakaweke kama sehemu ya ushuhuda wao. Angalia huyo bibi naye anakuja na fimbo yake huyo. Huyo. Mpe Yesu makofi. Huyo. Mwana wa mabwana hanawe. Shalabo shalabo babarabo. Piga makofi wewe. Shalo. Shalo.